Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana tuliuletea update kuhusiana na Chanuo Nchakali aliyekuwa mke wa Madebe. Huyu ni ex-wife au ex-girlfriend wa Madebe Lidai, mwigizaji wa Bongo Movie. Ni kwamba huyu Chanuo bwana alionyesha video akiwa yuko na, alionyesha picha actually, ilikuwa ni picha ambayo alikuwa yuko na vipele vingi sana na kila mtu alikuwa anadhania kwamba ni mpox, lakini yeye mwenyewe aliambiwa alivyoenda kupima mpox na maradhi mengine yote akaonekana kwamba negative, hana maradhi yoyote. Lakini at the end of the day ikaja ikafahamika kwamba ana matatizo mengine na sio mpox, lakini kwa wakati huo alikuwa hajafahamu, na ndio maana akaposti video katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaomba msaada kwa watu mbalimbali ambao wanafahamu au wanatambua haya maradhi ambayo yalikuwa yanamkabili. Lakini kwa haraka haraka tu watu walimwambia kwamba ni tatizo la mchafuko wa damu. Umeona? Sasa hatimaye amepata suluhisho la tatizo hilo kwamba kumbe haikuwa mchafuko wa damu, bali ni kwamba kuna dawa ambazo alikuwa anajisikia anaumwa kama malaria before. Kwa alivyoenda hospitalini alipopewa dawa hizo, dawa kumbe ana allergy nazo, na ndio zikapelekea hiyo reaction katika ngozi yake. Kwa hiyo hii ni allergy na sio mpox wala sio mchafuko wa damu kama alivyokuwa ameambiwa. So amerudi mitandaoni na kuwatoa watu wasiwasi, watu ambao labda walipata taharuki kuhusiana na hii issue. Hebu msikilize hapa. Na sasa hivi actually ukiangalia hata sura yake imeanza kurudi katika hali ya kawaida, kwa sababu hapo awali sura yake ilikuwa na vipele vingi kiasi kwamba akasema kwamba anashindwa hata kufanya kazi zake za kila siku, alikuwa anajifungia ndani.
Habari zenu, unaona taharuki imekuwa kubwa sana, watu wameipokea kwa ukubwa sana, lakini kiukweli mimi nilikuwa naumwa malaria tu, nikaenda hospitali, nilipopima nikaambiwa nina malaria, wakanipa dawa ambayo ina sulfa ambayo mimi siendani nayo, kwa ndio ikaniathiri hivi, lakini sio mpox kama watu wanavyosema, watu walivyotaharuki, na imeshakauka mimi kabisa, siumwi tena. Sina chochote, vipele vimeshakauka kabisa. Kwa hiyo jamani, kuweni na amani, mimi sina mpox kama watu wanavyosema, si mpox, sina huo mpox.
Yeah, so hicho ndicho alichokuja kukizungumza bibie Chanuo Nchakali. Kwa kama ulikuwa umepata taharuki basi relax, bwana, sio mpox bali tu ilikuwa ni allergy na dawa zilikuwa zina sulfur yeye na mdhuru, kwa hiyo ikamkosti. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.